Serikali katika kushiriki kwenye maonyesho haya ambayo yanatangaza kwa wananchi mafanikio ya bidhaa zetu ambazo tunazizalisha sisi wenyewe. Kwa kweli isingekuwa rahisi bila ushiriki wetu sote kuhakikisha maonyesho haya yanafanikiwa. Lakini kwa namna pekee najua katika maonyesho haya kauli mbiu yetu ya maonyesho ya nne ya SIDO kitaifa tunasema pamoja tujenge viwanda kwa uchumi na ajira endelevu. Ndugu zangu, kauli mbiu hii inaweka msisitizo wa maendeleo ya viwanda katika kujenga uchumi imara kwa maendeleo ya wananchi. Kama mnavyofahamu, serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pamoja na serikali ya awamu ya nane ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, wamejizatiti katika kutafuta fursa ndani na nje ya nchi ili kuhakikisha tunaendelea kujenga uchumi wa viwanda ambao tunataka ukue kwa kasi kwa lengo la kuhakikisha tunafikia azma ya Tanzania ya kuwa nchi yenye kipato cha kati lakini cha juu ifikapo mwaka 2025. Ndugu zangu, serikali yetu ya awamu ya sita itaendelea kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara kuweka mazingira wezeshi kwa ajili ya sekta binafsi ambao tumesema iwe ndio sekta kiongozi katika kukuza uchumi wa viwanda, ikiwa pamoja na wenye viwanda muweze kuongeza uzalishaji, muongeze ajira, lakini pia kuongeza kipato chenu ninyi wenyewe kwa maana ya mtu mmoja mmoja, lakini hatimaye pato la taifa kwa ujumla. Ndugu washiriki, serikali inatambua bado mchango wa sekta ya viwanda vidogo na vya kati katika kukuza uchumi na kutengeneza ajira ni muhimu sana. Sekta ya viwanda vidogo ni kundi kubwa ambalo linatengeneza na kutoa ajira kwa vijana wengi. Mchango wa sekta ya viwanda vidogo umejidhihirisha katika mwaka 2022 ambapo umechangia pato la taifa kwa asilimia 7.1. Ndugu zangu, sekta ya viwanda inategemewa sana kuchangia ajira kama lengo lililowekwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi, ajira zaidi ya milioni 8, ambapo ajira hizi nyingi zitatokana katika sekta ya viwanda, mahususi viwanda vidogo na vya kati. Maanake hivi ndivyo vinatoa ajira kwa wingi kuliko viwanda vikubwa ambavyo vingi vimeweka teknolojia za kisasa ambazo zinatumia au zinaajiri wafanyakazi wachache. Ndugu washiriki, Shirika la Kuhudumia Viwanda Vidogo SIDO lilianzishwa kwa madhumuni sita ambayo ni kuongeza thamani ya rasilimali zilizoko nchini, kuendeleza na kutumia teknolojia rahisi iliyopo au inayopatikana nchini, lakini kutoa kipaumbele kwa miradi ya uzalishaji inayotumia zaidi nguvu kazi, kutoa huduma kwa viwanda vidogo nchini, kuwezesha utengenezaji wa bidhaa za kutosheleza mahitaji ya wananchi hasa vijijini, lakini na ziada iweze kuuzwa nje ya nchi, lakini pia kushawishi, kuhamasisha na kusimamia uanzishwaji na uendelezaji wa viwanda vidogo nchini. Kwa hiyo madhumuni haya yanaonekana bayana katika maonesho haya. Wakati natembelea mabanda hapo, nimeona na kusikia wajasiriamali na wenye viwanda vidogo na vya kati wanavyoeleza jinsi SIDO inavyowasaidia katika kuongeza thamani ya bidhaa mbalimbali ikiwemo mafuta yanayozalishwa kutokana na alizeti, lakini pia karanga, michikichi, korosho, unga wa mahindi, uwele, mihogo na bidhaa mbalimbali kutoka kwenye sekta ya ngozi kwa maana ya viatu vya ngozi. Ndugu washiriki, nimeona pia teknolojia mbalimbali zinazotengenezwa au kubuniwa na SIDO pamoja kwa ushirikiano na sekta binafsi, zikiwa na lengo la kurahisisha na kuongeza uzalishaji na uchakataji wa mazao yetu ya kilimo, lakini pia yale ya sekta ya madini na mifugo. Aidha, kundi kubwa la wenye viwanda vidogo na vya kati na wajasiriamali walioko katika uwanja huu wamekuwa na bidhaa mbalimbali ambazo zina mchango mkubwa kama nilivyosema katika kutengeneza ajira na hasa kwa vijana. Kundi hili linajumuisha baadhi ya viwanda vidogo vilivyowezeshwa na SIDO ambaye ndiyo mratibu na mwezeshaji wa uanzishwaji na uendelezaji wa viwanda vidogo hapa nchini. Washiriki, nimefarijika sana kukutana na wajasiriamali wenye viwanda ambao ni wanufaika wa kushuhudia jinsi ambavyo SIDO imeendelea kuwawezesha na hivyo viwanda vyao vimeendelea kukua. Uwepo wa washirika wanaomiliki viwanda kutoka mikoa yote ya bara, lakini pia na wenzetu kutoka Zanzibar wamekuwa na bidhaa mbalimbali zinazozalishwa katika viwanda hivyo, na hivyo ni kielelezo cha dhati kwamba SIDO inatoa mchango mkubwa katika uchumi wa nchi kwa maendeleo ya watu, lakini kama nilivyosema, kuongeza pato la taifa kwa ujumla wake. Nimeona pia ubunifu mbalimbali wa teknolojia ambazo zinahitajika katika viwanda pamoja na teknolojia zinahitajika katika mnyororo wa uongezaji wa thamani wa mazao ya kilimo, mifugo, mali asili na uvuvi. Nitumie maonesho haya kuwahimiza Watanzania kutumia fursa zilizopo ili kuunga mkono jitihada zinazofanywa na Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ndiye anaongoza awamu ya sita la kukuza kilimo biashara chenye tija hususani kwa vijana. Ndugu washiriki, ni matumaini yangu kuwa kupitia maonyesho haya SIDO kitaifa, fursa nyingi zitaibuliwa sambamba na kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili wenye viwanda kwa kupata ushauri na suluhisho kutoka taasisi mbalimbali za sekta binafsi, lakini pia taasisi za serikali ambao wapo hapa katika maonyesho haya. Sote tunatambua jinsi ambavyo serikali ya awamu ya sita ilivyowekeza katika sekta ya kilimo, mifugo, maliasili na uvuvi, na ninaamini kupitia uwekezaji huu uzalishaji wa malighafi utaongezeka. Sasa ili kuwa na uhakika wa soko la mazao hayo yanayotoka kwenye uwekezaji mkubwa, ni vyema kujua muunganiko muhimu uliopo katika sekta ya uzalishaji na viwanda vya kuchakata, lakini pia teknolojia ambazo zinarahisisha uzalishaji na uwepo wa soko la uhakika kwa mazao yanayotokana na uongezaji thamani. Hivyo wakati ni sasa wa kuhakikisha teknolojia zinazozalishwa kwa wingi na viwanda vya uchakataji vilivyopo vinaendana sambamba na matarajio ya mafanikio ya uwekezaji katika sekta ya kilimo na sekta nyingine, ili wakulima waweze kupata soko la uhakika wa mazao yao. Ndugu washiriki, Watanzania kwa ujumla tunategemea kilimo kwa ustawi wa maisha yetu. Kwa mfano, katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini ikiwemo mkoa wa Njombe ndio unaozalisha kwa wingi mazao mbalimbali ikiwa ni pamoja na mahindi, chai, viazi, miti, alizeti, parachichi na mazao mengine mengi ambayo yanalimwa katika mkoa huu wa Njombe. Lakini pia kwa Zanzibar mazao ya baharini na viungo. Hivyo basi ni muhimu kilimo ambacho tunaenda nacho kiendane sawa na kasi ya uongezaji wa thamani wa mazao hayo yanayotokana na sekta ya kilimo ili kupunguza upotevu wa mazao baada ya mavuno, na sambamba ili tuweze kuhakikisha mapato sahihi na stahiki yaweze kumkuta au kumfikia mkulima ambaye amewekeza nguvu nyingi na fedha nyingi ambazo tusingependa zipotee kwa sababu ya upotevu wa mazao baada ya mavuno. Kwa hiyo serikali itaendelea kufungua mipaka ya kuuzia bidhaa za mazao yetu, na hivyo ni jukumu letu sote Kuhakikisha tunafanikisha kuunganisha kilimo na viwanda ili fursa ya masoko tuitumie ipasavyo. Niwahakikishie kuwa iwapo tutaunganisha kilimo na viwanda, tutaweza kukuza soko la ndani, lakini pia kupunguza uagizaji wa bidhaa ambazo tunaweza kuzizalisha sisi wenyewe kutokana na mazao ya kilimo na malighafi nyingine ambazo tunaweza kuzalisha ndani, lakini zaidi tutaweza kuingiza bidhaa zetu katika masoko ya nje na ya kimataifa. Lakini kwanza, nyinyi mashahidi, tuna masoko ya kikanda. Jumuiya ya Afrika Mashariki bado hatujaitumia ipasavyo, lakini Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC bado hatujatumia soko lake vyema, lakini zaidi sasa tuna eneo huru la biashara la Afrika AfCFTA ambayo sasa Tanzania tumeridhia, na huko kuna masoko mengi ya bidhaa nyingi na hasa zinazotokana na bidhaa zilizoongezwa thamani kutoka kwenye sekta ya kilimo au mazao ya kilimo. Na sisi sasa Tanzania tumesema kupitia rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa tunataka kuwa ghala la dunia, tuilishe dunia, tuilishe Afrika. Sasa tungependa tuwalishe bidhaa zilizoongezwa thamani, sio kuuza nje parachichi kama ilivyo, kuuza mahindi kama yalivyo, kuuza alizeti na kadhalika. Tuuze unga, tuuze bidhaa zilizoongezwa thamani, tuwalishe chakula ambacho kimeongeza thamani.